Marehemu aliugua muda wa siku moja tu. Alisumbuliwa na kuharisha na kutapika. Ilipofika Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka huu na saa 11 alfajiri, marehemu aliaga dunia. Hapa duniani marehemu aliishi miaka 27. Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake libarikiwe. Amen. Benumi wechi ni ya Mulungu.
Miwechi nunge wetu imsao na imseelecho wa uno wetu machi ubeki koko mbele nitu benyu bose kila mtaungwa na jakito mwana wa mabele mashi ili manywa wamya aya inia ni ambwishi mbele ili benge nge na ulushikitika wabula ya molo ileo tulimoshekene na baombechi bakilili yombela ebonde eno waite elechi bwa mitema ulumbaka menge bengele manga benu miwechi sheta nina tende elikambo lunge jitenda nibo mango mabato bana opata elembwa ikana na eno ekoko ya itisha imite eno batu biko baba ba ubakana jamanga ubibo mango mabato imona malembo mwachubwa ili angini ikanya nobino twakanya twashukuru jabula ubenyu bose bashikaminu matuti itushekene na monga neto itukwatilicha manu malila na kanisa na babo na bibo na bajirani na bange benyu bose twaita mwakole na shukurani wabulo mwieke benyu namwe mwichi wimalizia tulimotenda nibo onu mwechi twabali weti binu bitwa mbere newe yanja ije kolo na runu rusuku tukililila mpaka rusuku lwa abili ilutombolola lwa abili iluto mwaka luto na uke msao tunisimba benu bose umu waunge mwawela notu msao lwa abili utombolola benu wiwichi na myomo.
Karibu kanisa.
Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu hutoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hata uacha mguu wako usogezwe, akulindaye hatasinzia. Naam, hatasinzia wala hatalala, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli katika mkono wako wa kulia. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati hata milele.
Amen. Karibu kusoma Agano Jipya.
Nasoma Wakorintho wa pili 5:1-5 inasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni, ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tuko uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twapumua kwa shida, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Amen.
Hali ni mbaya, basi twende na neno la Mungu. Karibu.
Bwana Yesu atubariki mkutano. Nimetangulia kusema Bwana Yesu atubariki kwa sababu haya tunayoyaona ni maandalizi yetu sisi tuliobaki.
Ombi chala mwanalanga nsenga. Tulimukanya tulimokocha lubaka lwa ikuwa ilekala. Ina eba tulimungi na mikuba kanya kila ba ile iwali taika mutini.
Nande twikanye mwikocha tuli mweneo mwa maombolezo na manu maeneo ngine mwatangwa ikulu yaani mwakilili tumisimba nibo olele kelela bale bose batanga bale bose batanga tumaka hamaima tu alenu la bikolo iba shikalangala ole bashi bataka basome chai ole bashi bataka baleni.